Marioo ameamua kuweka GRILLZ kwenye meno yake kwa mara nyingine tena. Hii sio mara ya kwanza. Utakumbuka kipindi kile alivyokwenda South Africa na kutoa wimbo wake wa Mama Amina, alirudi ameweka ama amefanya service hii, na alitrend sana mtandaoni baada ya kusema kwamba imemgharimu zaidi ya euro 50,000. Wengi wakajiuliza mbona kama ni hela nyingi sana Marioo, zaidi ya milioni 130 na kitu za Kitanzania hivi, kweli unaweza ukaziweka kwenye meno? Ni maswali ambayo yalifanya trend sana huko mtandaoni, au sio? Na nakumbuka baada ya kuweka, Diamond Platnumz akamshauri sana, akasema kwamba nimemuona mdogo wangu Marioo kipindi kile ameenda kupima meno, by the way, ameweka hizo GRILLZ kwenye meno na nini. Mimi ilishanikuta shida ya meno yangu kulegea, kwa hiyo ningemshauri tu aachane nazo hizo mambo, kwa sababu mwisho wa siku itampa matatizo hayo kwenye meno yake. Na ndio maana hata sasa hivi ukimwona Diamond amesafiri kwenda maeneo tofauti tofauti, mara nyingi sana anapenda kupima afya ya meno yake. Na hata hivi karibuni alivyokuwa South Africa aliweka video pia ikiwa inamuonyesha anachekiwa meno na vitu kama hivyo. So ilikuwa tu ni kama sehemu ya ushauri wa Diamond Platnumz kwa Marioo, lakini inaonekana pengine Totobadi Marioo kwake yeye haimletei shida, ndio maana ameamua kuweka kwa mara nyingine tena, na ameweka picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story na kuandika tu new eyes, akaweka emoji ya dola akimaanisha kwamba ni pesa imetumika kufanya hiyo huduma. Sijui this time atatuambia ametumia shilingi ngapi, kwa sababu mara ya mwisho alitaja hela nyingi sana. So sijui ni kiasi gani ambacho atasema ametumia kwa mara hii ya pili. Unafahamu amefanyiwa baada ya kwenda huko South Africa, na unaelewa ni wasanii wengi sana wa Tanzania waliokwenda huko kwa ajili ya masuala yao ya kimuziki. Nandy, Diamond Platnumz, Young Lunya, Rayvanny pia naye alikuwepo huko. Yeye mwenyewe Marioo, Mabantu of course wametoa ngoma yao pia, Mabantu amemshirikisha Marioo, so imefanyika huko South Africa. Na kiukweli naweza kusema South Africa ilipata baraka ya wasanii wengi kutoka Tanzania kwa kipindi cha wiki hizi chache zilizopita, au sio? So hata Marioo inaonekana baada ya kwenda huko ndo amekwenda kuweka hiyo kitu kwenye meno yake. So inaonekana pengine ni kitu ambacho anakizimia sana, that's why amekuwa akiweka hivyo mara kwa mara. Unaelewa tena kama msanii anajaribu kujitofautisha na vitu kama hivyo. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.